Awali ya yote nipende kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuhudhuria tukio hili ambalo ni la kihistoria. Kwa nini la kihistoria? Kwa sababu moja, leo tumekuja kupiga mnada jezi zile ambazo zilienda kuzinduliwa juu ya mlima wa Kilimanjaro, ambayo ilikuwa ni klabu ya kwanza Tanzania na duniani kuzindua jezi juu ya mlima Kilimanjaro. Na Simba kwa kuzingatia umuhimu wa wiki hii ya Simba, tukaona ni muhimu sana tuhakikishe kwamba tunazipiga mnada jezi hizi na mapato yake yaende kusaidia hospitali ya Muhimbili inapojenga wodi ya kina mama na pia hospitali ya Mnazi Mmoja kule Zanzibar. Na tunashukuru kwamba tumeweza kupata jumla ya shilingi milioni 29 kutokana na mnada wa jezi hizi ambazo ziko na majina ya viongozi wa Tanzania, lakini na kibegi ambacho kilipandisha jezi hizi kwenda juu ya mlima wa Kilimanjaro. Walioshinda bid hizi watakabidhiwa jezi zao rasmi siku ya Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8. Na pia niweze kusema kwamba sio fedha hizi tu ambazo tunalenga kuzipata, lakini wale wote wanaoingia kwa kutumia tiketi za Platinum ambazo mnakumbuka kwamba zimeshaisha, nusu ya mapato yale, maana yake ni kwamba shilingi 100,000 kwa kila anaingia kwenye Platinum nayo inaenda kujaziliza mfuko wa kusaidia ujenzi wa wadi ya kina mama. Kwa tunaamini kabisa tutaweza kupata zaidi ya shilingi milioni 38 hadi milioni 40 kwa ajili ya kazi hii. Hii ni hatua kubwa sana, na nirudie tena kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu wengi wenu nikiwaangalia na wakumbuka tulienda wote Marangu na wengi mliweza kupanda hadi Mandara ambao si haba. Marangu ni chini ya mlima Kilimanjaro, kwa na nyinyi pia mlipanda mlima Kilimanjaro lakini hamkufika kileleni. Niwashukuru sana, asanteni sana. Simba imekuwa ni club ambayo kwanza niwaambieni tu umri wa wafanyakazi wa Simba ukiweka kwa wastani au jamaa na miaka 27 ukitumia wastani wa wafanyakazi. Kwa hiyo ni club iliyoajiri vijana wengi sana. Na vijana ni watu wenye mawazo. Kwa hiyo mnapokaa, mnapodiscuss, yanakuja mawazo. Hivi hizi jezi kwa nini tusipige mnada? Unaona, kwa ni concept hivyo. Kwa hiyo ilizaliwa na staff wa Simba ambao walileta mawazo na tukaona sio wazo baya sana, kwa sababu wiki ya Simba ni wiki ya kurudi kwa jamii. Tukaona pia zoezi hili tulifanye kwenye wiki hii. Kwa hiyo nieleze wazi kwamba ni wazo la wafanyakazi wa Simba kusema kwamba tupige mnada. Na pia tushukuru mashabiki wa Simba kwa sababu ukiona kama kundi kama la Simba Makini ni kundi la WhatsApp. Kwa hiyo wao wamejichanga kusema watanunua jezi ya speaker wa Tanzania kwa milioni 2.5. Na mmeona hata wale walioshindwa na Majapa kwenye kibegi walikuwa ni Friends of Simba, walikuwa kwenye milioni 2, Majapa akanunua kwa milioni 2.5. Kwa hiyo nadhani hii inaashiria kwamba vilabu vyetu vikiamua kutumia nguvu ya wapenzi na wanachama wake tunaweza tukafanya vizuri sana. Na zoezi hili pia tungelipa muda mrefu, na mimi tungeweza kuwa tumepata kiwango kikubwa zaidi, na tunaamini haya ndio mambo ya kujifunza kwa ajili ya mwaka ujao. Kabla Simba Day kunakuwa kuna wiki ya Simba, na wiki ya Simba inakuwa na matukio mengi sana. Moja kati ya kazi zinafanyika kwenye wiki ya Simba ni kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo tunabuni njia gani tunatumia kurudisha kwa jamii. Kwa moja, nadhani mlishuhudia uchangiaji wa damu uliofanyika siku ya kwanza, na wale ambao leo hii mlienda kwenye Sinza shule maalum ya watoto ya Sinza Mchanganyiko, mmeona tumeenda kutoa misaada. Kwa hiyo pia hili litakuwa endelevu wakati wa wiki ya Simba. Kwa tunaamini kabisa, ndio maana nasema kwamba kama mwaka huu tumepata milioni 29 kwa mnada huu uliofanyika live, lengo letu mwaka kesho ni kudabo. Kwa tuende mwaka kesho tufanye milioni 60 kwa mnada, na tunaamini tutakuwa na ubunifu mwingine mwingi zaidi kuifanya tuifikie milioni 60, labda kutoa taarifa mapema zaidi kwa makundi mengi zaidi ili tuweze kutunisha mfuko huu ambao tulikuwa tunafanya wakati wa wiki ya Simba. Guru, nyinyi mna nguvu iliyopitiliza, sijui kama mnaijua hiyo nguvu, hivi mnaitambua?
Hiyo nguvu nyinyi ndio mliofanya kibegi kiwe maarufu, wala sio sisi. Mnatambua hilo eh? Ni nyinyi. Kwa hiyo pia wazo lako hilo jema kabisa linaweza likapelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan akasign jezi na tukampelekea. Nimeeleza wazi kwamba mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Taifa ya Muhimbili Profesa Janabi alinitumia message na nikaisoma. Profesa Janabi anasema kwamba jezi hizi zisainiwe na wao viongozi kwa wiki hii. Kwa nadhani pia mnaweza kaona hata walionunua wanaweza kujikuta zina thamani kiasi gani. Na siku chache zijazo tutaeleza ni nani tumemwalika. Kwa kuna mtu inawezekana mgeni rasmi akamsainia pale live jezi ambayo alinunua. Kwa nadhani hayo mawazo kama ya kwenu yataendelea kuongeza sana thamani ya vitu kama hivi tunavyofanya. Kiswahili kwa sasa, lakini naamini sisi Waswahili na Watanzania ni wazuri kwenye kutafuta maana. Nitatumia neno la Kiingereza linaitwa crowdsourcing. Yaani unapata mawazo kutoka kwa jamii, unakirusha kitu alafu watu wanakuchangia mawazo. Niseme wazi leo hii mbele ya waandishi wa habari, wachezaji wetu kwa ujumla watapiga mnada jezi moja siku ya Simba Day kutunisha hela nyingine za mfuko huu. Ili wazo limetoka kwa nani jamani? Kwa mwandishi wa habari yule pale Isike. Ehe. Hicho ndio kimetolewa wazo kwamba kitaenda kupigwa nacho mnada live kwenye watu milioni watu 60,000. Hicho kibegi part 2 nadhani kitajulikana kesho kina nini. Na nieleze wazi hapa leo kutakuwa na kibegi part 3 ambacho kitamzindua mtu mmoja mkubwa sana kwenye nchi hii. Kwa tukae mkao wa kula wiki hii, kuna vitu vingi sana vinakuja. Part 2 kesho, part 3 kesho kutwa. Asanteni sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.